Kauli hiyo imetolewa na naibu kamishna wa kamishni ya afya ya Jumuiya ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Tanzania, Martin Peter Shija, ambaye pia ni rais mstaafu wa Chuo cha Afya Pemba School of Health Science, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari pamoja na wanafunzi wa kada ya afya wa chuo hicho huko Limbani Wete. Amesema kuwepo kwa amani ni moja kati ya chachu ya maendeleo, hivyo amewataka Watanzania kutumia busara wakati wanapotaka kutoa maoni ya nchi yao.
Inapokuwepo amani katika nchi, uchumi unapanda. Inapokuwepo amani katika nchi, huduma za afya zinafanyika vizuri. Inapokuwepo amani katika nchi, miundombinu inazidi kujengwa. Inapokuwepo amani katika nchi, tutaona kuna michezo, kuna elimu itaendelea kwa sababu wanafunzi watakwenda shuleni, wanavyuo watakwenda vyuoni. Lakini pia tunapokuwa na amani, tutavutia wawekezaji. Hakuna mwekezaji yoyote kutoka taifa la nje anayeweza kuja kuwekeza kwenye nchi yenye vita. Hakuna mtu anayekwenda kufanya utalii katika nchi ambayo wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mtu yoyote anayekwenda kuwekeza kwenye nchi ambayo kuna mabomu, kuna vita, kuna maandamano. Hakuna mtu wa namna hiyo. Ili nchi yetu iweze kuendelea, tunahitaji amani.
Kwa upande wake, meneja wa huduma wa Chuo cha Afya Pemba School of Health, Maalim Kasim Maalim, amewataka vijana wanaoishi nchini Tanzania kutumia haki yao ya kidemokrasia kwa kuchagua viongozi wanaowataka kwa kuzingatia amani na utulivu.
Vijana wenzangu, tujitahidi sana na tusikubali kuja kushawishiwa katika kuhakikisha kwamba tunaviingiza visiwa vyetu hivi viwili katika migogoro kwa sababu ya uchaguzi. Tuitunze amani yetu. Hii ndio tunu yetu, ndiyo rasilimali yetu pekee kwa Tanzania. Kwa hiyo tuwe pamoja na viongozi wetu katika kuhakikisha tunapiga kura kwa salama na amani.
Naye rais wa chuo hicho cha Pemba School of Health, Ndugu Faridi Salim Hamadi, ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwajengea hospitali ya mji wa Wete ili kutatua kero ambazo zinawakabili wananchi wanaoishi katika visiwa vidogo vidogo.
Kisiwani Uvinje pamoja na visiwa vya Kokota tunaona wanapata dhiki sana na wanapata shida katika huduma ya kiafya wanapokuja maeneo ya hospitali za mijini, kutokana na kuwa hospitali ya Wete sasa hivi haipo tena. Kwa hiyo wanahangaika kuelekea hospitalini Kinyasini.
Mada tofauti zimezungumzwa zikiwemo kifahamu chuo cha afya Pemba, tuwe wazalendo pamoja na tuilinde amani ya nchi yetu. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.